Naomba tufungue kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari 1 mstari wa 6, anasema hivi: walinituma salamu nikifika niwasalimie sana kwa jina la Yesu.
Amina.
Wito wao unasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Bwana atusaidie.
Amina.
Mungu ameandaa muda ambayo siku nyingine kama ni wanakwaya watakuwa kama akina Rose Muhando au zaidi ya Rose Muhando, maana ni jukumu la Mungu kuwakweza, sivyo jamani? Taendelea.
Yes.
Hakuna mtu aliyeanza na mbili, watu wameanza na moja. Wanaanza na step ya chini kabisa, step ndogo kabisa. Leo mimi asubuhi nimepata bahati, nafasi ambayo nilikuwa nimekuwa nayo pale, nikasikia historia ya Rose Muhando. Rose Muhando kumbe alikuwa ni Muislamu asili yake. Anasema alikuwa anaimba sana hizi kaswida za Kiislamu. Hatimaye unajua unapoabudu roho ambayo mara nyingine haina nguvu, roho ya giza. Anasema afya yake ikawa imedhoofika. Kaendelea kuugua. Alipofikisha miaka 12, 13 hivi akaamua kuokoka. Alipookoka wazazi wake wakamtimua mbio nyumbani, kumbukia maisha magumu zaidi. Akapata mume kabla hajafikisha hata miaka 20, naye watoto wawili, maisha yakawa ni magumu. Baadaye akapanda. Nimepata historia na imenibariki, lakini niseme tu kwa ujumla, tunaanza chini, tunaenda wapi?
Juu.
Sasa nyenyekeni basi kwa mkono wa Mungu huyu. Mungu si dhalimu, Mungu ni mwaminifu, ametoa ahadi zake ni nyingi, atawabariki kabisa kabisa. Bwana asifiwe. Basi muda huu nimekaribishwa nilete neno la Mungu. Niliahidi kwamba tutakuwa na somo. Katika somo langu lilikuwa limekaa namna hii, lilikuwa limefungamanishwa na neno moja linaloitwa ubatizo. Ndani ya ubatizo nikafafanua kuna vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ni kuzaliwa, kipengele cha pili ni kufa na kufufuka, kipengele cha tatu ni kutahiriwa. Tunaelewana jamani?
Ndio.
Na sasa hivi ningependa niseme somo hili ili tubarikiwe pamoja. Tufungue kitabu cha Wafilipi sura ya 3, nitaanza na mstari wa 2. Wafilipi sura ya 3 naanza na mstari wa 2. Mtumishi wa Mungu Paulo amekuwa baraka kwa watu wa mataifa kama akina sisi ambao hatukuwa na ahadi yoyote. Anasema hivi, Wafilipi sura ya 3 mstari wa 2 unasema hivi: jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao, maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumaini mwili. Anaendelea anasema, walakini mimi ningeweza kuutumaini mwili. Mtu yeyote akiona kuwa anayo sababu ya kuutumaini mwili, mimi ni zaidi. Anaendelea kueleza, nalitahiriwa Israeli wa kabila ya Benjamini, Mwibrania wa Waebrania. Kwa habari ya kuishika, kwa habari ya kushika Torati ni Farisayo, kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Nikiachia hapa sio mbaya. Bwana atusaidie.
Amen.
Paulo ameagiza vitu vya msingi, vitu vya kuweza kuachwa, ambapo kwamba kinakufanya wewe uwe mtakatifu, mtu wa kuendelea mbele zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema hivi, na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na watu ambao wamejikataa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Maneno haya ni makali sana. Anasema jihadharini na mbwa. Sijui mbwa ni kitu gani, wajifunze. Kwenye Biblia hazungumzii mnyama kama mbwa, anazungumzia tabia ya wanadamu walioko duniani ambao kwamba hawamjui Mungu. Kuna wengine wana tabia kama za mbwa na kadhalika. Wale watu sio watu. Tulivyojifunza hapa tumesema hivi, sisi tumekuwa viumbe, tumekuwa malimbuko ya Mungu, viumbe vilivyo hai. Sawa jamani? Viumbe vyake Mungu. Mtu Aliokoka sasa sio tena yule huko nje huko, hata tangia Israeli. Ndio maana Waisraeli walikuwa wanaona mataifa mengine ni kama watu wasiye na Mungu, kwa sababu tabia zao hazikushirikiana na Mungu, hawakuwa na maagizo ya Mungu, hawakustahili kuwa na Mungu. Lakini bado Mungu kwa kuja kwake Yesu Kristo ametupa nafasi na sisi tuwe kuwa watakatifu wa Mungu. Bwana atusaidie sana. Tumejifunza sana hizo kanuni zake mpaka tumefikia hatua kuitwa watakatifu au kuitwa wana wa Mungu. Hata kama maneno haya nilikuwa nayasema kwa kidogo sana, naomba kwamba uyatafakari. Nimeweka maneno ya msingi sana ambayo mimi nafikiri ni maneno mazuri zaidi kuliko mengine yote yale. Kitu ambacho kinakusaidia wewe kujitegemea. Unajua tunakuwa kama Tanzania tulivyo, Watanzania sisi tumesoma elimu tegemezi. Watu wengi wanaitwa maprofesa, madokta, wakiachwa tu hawawezi kujitegemea, wanakuwa ni kitu ambayo kwamba hakifai. Utamshangaa mtu amesoma, ana madigrii yake, anashindwa kujiendesha, anashindwa kuendesha familia yake. Elimu yake ni ya tegemezi, anategemea aajiriwe. Kujitegemea hakuna uwezekano. Sasa napokufundisha maneno ya Mungu haya ili wewe akili yako ikae kamilifu ya kuweza kujisimamia mwenyewe, sio kuongozwa na mchungaji.
Amen.
Bwana atusaidie. Pia huwa yanatusumbua. Nijaribu tu kuyafafanulia kidogo kadri ya uwezo au ufahamu wangu. Neno nafikiri neno Waebrania ni kwa sababu ni walitokana na jina Ibrahimu, ni watoto wa Ibrahimu. Tunaelewana jamani? Ndio maana wanaitwa na wakina nani? Waebrania. Baba wamekaa sana kwenye mambo ya Biblia, wanaifahamu vizuri. Maana anasema ni kabila ya Benjamin, Mwibrania wa Waebrania. Wanaitwa Waisraeli, wanaitwa Wabenjamini kwa sababu Israeli tunafahamu jina lake alikuwa ni Yakobo. Wakati amebatizwa jina na Mungu anaitwa Israeli. Sasa katika Israeli huyu alizaa watoto 12, ambaye miongoni mwa 12 hawa kulikuwa na mtoto wake mwingine anaitwa Benjamin. Tunaenda Wakolosai sura ya 2. Nimesema mwambie mwenzako wewe ni tohara. Tohara ya zamani ni tofauti na tohara yetu sasa hivi. Usikwazike. Kuna siku moja Yesu akawaambia wanafunzi wake, nitawapa chakula cha kweli. Wakasema tupe. Akasema chakula changu nitatoa mwili wangu na kinywaji chenyewe ni damu yangu. Watu waliona hii ni nyamafu ambayo kama haijawahi kutokea, ni haramu. Wakatema mate, wakasema hivi kwanza huyu mtu tutamwenea vipi? Tutakuwa ni raha. Anakuwa ni mtu ana akili. Na mtu yote mwenye akili huwa anafanya hivi. Lakini wewe jiendee fanya kazi nyingine bila utaratibu. Utapiga kitu ambaye hata Mungu hataangalia. Bwana atusaidie. Nimesema Wafilipi nani Wakolosai sura ya ngapi? Ya 2 mstari wa 8. Anasema hivi: angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Nanyi na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mumetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ukafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Hapa hayo ndio masomo yangu ambayo nilikuwa nayo. Tunaelewana jamani? Bwana tusaidie. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini Paulo anazungumza habari? Ngoja nikupe issue ambayo ilikuwa katika maandiko. Wakati Paulo wakiwakanusha kwamba hawa hawastahili kwa sababu ni wa mataifa, kwa sababu hawakutahiriwa, ni lazima watahiriwe. Ndio ilikuwa ni issue ya haya maandiko. Bwana atusaidie.
Amen.
Unajua darasa langu limepungua kidogo, nimevunjika moyo.
Lakini.